Bayo Bwela, na kuona umepoa.
Niambie kaka. Kama kawaida tumeshapoa. Hatucheki na yoyote, tunaangalia Simba yetu.
Ndugu wawili leo hii wanakutana.
Ndugu wawili wa aina gani ndugu wawili?
Simba na Azam.
Ah, hapana, hamna ndugu wawili hapo.
Nasemekana ni ndugu sana wale.
Ah, tushakataa wote sisi.
Familia.
Hatuna ndugu.
Kabisa.
Hatuna ndugu. So tulikuwa tunasema ndugu zetu
Wanasema leo mechi yenu hii lengo ni kuwatoa mchezoni.
watasema ndugu fulani, ndugu fulani, ndugu fulani, lakini Simba sasa hivi ligi kuu hana ndugu.
Kabisa kabisa.
Udugu wa Simba ni kutengeneza timu yake nzuri, ndio udugu wake basi. Wakati huo Simba anafanya vibaya, alikuwa na ndugu? Hakuwa na ndugu. Leo hii Simba iko vizuri, awe na ndugu kazi gani?
Sawa.
Kwa nini sio na ndugu kipindi hicho Simba iko vibaya?
Tabiri leo hakuna mkwaju wa penalty. Tabiri.
Penalty kama mchezaji akicheza vibaya itatokea toto kama penalty 100. Yaani uwezo wa penalty ni uwezo wa wachezaji wa Simba kuforce. Una wachezaji kuforce, una mtu kama Mpanzu, Una beki kama Kapombe, Anatokea kulia mpaka anafika kwenye goli la mpinzani. Wewe unajua hilo? Una beki kama Shabalala. Inatakiwa upate penalty, upate watu wa kusababisha penalty. Sio wachezaji wazee umri umekwenda. Angalia kwa wenzetu, mbona kama mtu Chama wa enzi zile kipindi kile nani huyu nani Mwakalebela, hiyo ndio ilikuwa Chama wa kumchukua Yanga, sio Chama huyu. Mwakalebela ndio alikuwa na akili ya kumchukua Chama.
Funga mawili yule jana.
Amefunga timu gani?
Funga Mashujaa mawili jana.
Ukiona Yanga inafunga goli kuanzia 2. Ukiona Yanga inapata matokeo sasa hivi, angalia kifua cha mpinzani kuna nini?
Kifuani kwake.
Nimekuambia ukiona Yanga anapata matokeo, tena matokeo ya ile goli 5, goli 4, goli ngapi? Angalia kifuani pa mpinzani kuna nini?
Lakini kuna
Na magoli ya Yanga yote mengi mengi amefunga. Na ushindi wa Yanga wote rais hicho wameshinda. Hapa kifuani kwao timu mpinzani kuna nembo imeandikwa GSM. Kabla ya mechi watu wanakaa vikao. Tunawaambia sasa kabla ya mechi wanakaa vikao, mfungaji wa leo tunataka afunge fulani. Leo nataka afunge Mzize, kesho afunge sijui Dube. Wanapanga kwamba siku fulani afunge fulani. Ushaelewa? Kwa hiyo mechi ya Yanga ngumu. Pata timu ambayo haina nembo ya GSM, angalia mechi ya Yanga inavyohangaika.
Ila wanasema nyie kidogo mmebadilishana. Wale wanaenda kwa begani, lakini nyie mmeenda kwa marefa sasa.
Marefa wa kazi gani sisi?
Mara kadi nyekundu hazieleweki, mara penalti, mara kitu gani?
Kadi nyekundu. Kadi nyekundu ukifanya makosa utapewa kadi nyekundu. Penalti ukifanya makosa utapewa penalti. Na penalti Simba sio ligi kuu tu. Hata shirikisho penalti zipo zinapatikana. Ndio maana kwa mwanzo kuna wachezaji ambayo inatakiwa uwapate kama kina Kibu Dennis, wachezaji kama kina Mpanzu. Yaani ukimwangalia Mpanzu, ukisema unaposema Mpanzu, mlongine mpaka nywele zote zinasimama za mwilini. Yaani ukisema Mpanzu mlongine, yaani nikisema tu Mpanzu, kuna muda anasisimuka mwili mpaka nywele zinasimama zote. Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani mwili unakuwa ni hatari kaka, wale watu sio watu wa kawaida. Wale watu sio watu kawaida, mwangalia Charles Ahoua. Ni mtu aina gani?
Okay.
Leo tutachukua na kiungo gani mshambuliaji Charles Ahoua? Hakuna. Mwangalia kama Shabalala hakuna. Mwangalia mtu kama
Kuna kipindi Shabalala na Kapombe mlisema wamezeeka wale. Wenyewe wenyewe mashabiki wa Simba.
walizeeshwa na baadhi ya wachezaji, si ndio kama watu watimua watu kidogo wapumzike mbele safari.
Wakati imesemekana anataka kurudi kwenu.
Nani huyo?
Mnamsema tena kwamba amezeeka Chama. Akirudi kwenu itakuwaje?
Nimewambia waandishi wa habari. Mimi nawaambia viongozi wa Simba leo hii. Nawaambia viongozi wa Simba tena nisikilize vizuri. Simba wakati Chama yuko Simba ametusumbua sana. Mauzauza alikuwa mengi, makandokando alikuwa mengi. Leo hii Chama katoka Simba, amekwenda alikokwenda. Simba sasa hivi imetulia. Kitendo cha Chama kurudi Simba, Simba ishapotea tayari. Hilo nawaambia kabisa, kwa sababu akija yule Chama pale lazima aanze kutengeneza mafungu mafungu. Hatumtaki Chama. Kama imemshinda Yanga atafuta timu nyingine, Mtibwa Sugar, sio Mbeya City, aende akacheze mpira. Lakini swala la kurudi Simba asifikirie kabisa. Na kama Chama kirudi Simba, mimi na mpira basi.
Utahama.
Si mimi na mpira tu achana naye.
Utahama timu maana.
Nimekuambia Chama kirudi Simba, mimi habari ya mpira achana naye.
Utahama timu utafikiria
Siami timu na kwenda kwenye rede.
kwenye rede.
Naipenda rede.
Kisa Chama.
Nimekuambia Chama kirudi, najua Chama kirudi Simba, Simba ishakuwa mbovu tayari. Chama inawezekana kurudi Simba tena. Anarudi Simba, anatupa kipi kipya? Haya, Chama rudi Simba. Kipi kipya?
Mbona alienda RS Berkane na akarudi Simba?
Kipindi kile Chama ni wa moto. Chama kipindi kile alikuwa mzuri, sio Chama sasa hivi. Chama sasa hivi amekwisha. Ule mchezo kusema kwamba eti ndo asimame atoe pasi kama vile sijui mtu gani, yaani simama hapa palipo. Hakuna mpira wa Simba. Simba tap. Ukimkuta kule Mpanzu tayari kila washa ingia ndani. Sio mchezaji anasimama hapa kama vile mlingoti. Atatoa leti pasi hapa leti.
Pale kila mchezaji anachezesha timu. Mpanzu anachezesha timu, Kibu anachezesha timu, Chazi Awa anachezesha timu, Ateba mwenyewe anachezesha timu. Hatutaki mchezaji yule pale anasimama tu kama vile mtega ulimbo, hatutaki. Tunataka wachezaji ambao wamechangamka. Chama alikuwa yule wa Mkana. Chama alikuwa yule Makelebela, akumtoka Makelebela yule. Asubuhi anamtangaza, jioni na mbalazi. Yule ndio alikuwa Chama. Sio Chama huyo sasa hivi ambaye umri ushakwenda huyu. Huyu sio Chama.
Mashabiki wa Simba Sports Club mnyama, tunajua kwamba Simba ikipoteza nyie pia huwa mnaumia. Leo hii ni kama vile mna morali kubwa sana katika mchezo wa Azam FC, tafsiri yake mnajiamini mnakwenda kupata ushindi. Nataka nifahamu ujasiri huu nyie mnautoa wapi?
Ujasiri ni wa Simba Sports Club. Ujasiri ni utimamu wa viongozi wetu. Ujasiri ni utimamu wa wachezaji wetu. Ujasiri ni utimamu sisi wenyewe mashabiki. Tayari tunajua kwamba kitu chetu ni kizuri. Yaani kila kiongozi, kila Mtanzania anajua Simba sasa hivi iko vipi. Kwa hiyo lazima wana Simba tujiamini. Lazima wana Simba tutembee kifua mbele. Leo inatakiwa mwana Simba hata kama akienda kuoa hana hela ya kuolea, avae jezi ya Simba. Akifika pale asalimie ubaya ubwela, wataambia pita mko wetu, akishapita pale sina chochote na jezi ya Simba iweke hapo, anachukua mke anaondoka.
Neno moja kwa Kibu Dennis, hadi hivi leo amezidiwa magoli na beki wa Yanga Baka, lakini pia ukiangalia Mwenda naye amemzidi magoli Kibu. Msimu mzima Kibu anatuma goli, sio ana magoli, anatuma goli. Hivi hiyo unachukuliaje kama shabiki wa Simba?
Mimi kama mshabiki wa Simba, Kibu Dennis sina cha kumdai. Kazi anayofanya pale Simba inatosha. Unajua kuna mchezaji ambaye akiingia uwanjani mpinzani anajua kwamba ni mchezaji wa aina gani. Mbona kama Mpanzu? Mpanzu alikuwa hajaanza kufunga, lakini mabeki yani katika timu ambayo ya Simba anapokuwa Kibu, mbavu Kibu, mbavu Mpanzu, unakuta mabeki wanagawanyika, watatu huku watatu huku, wanajua kwamba huyu usipokaa na watatu anaondoka na mtu. Sawa? Kwa hiyo ubora wa Kibu kwanza kukaa na watu, ubora wa Kibu kukaa na mali. Hii inaichukua hata kama asifunge miaka 700 hatuna shida naye. Kibu ni wa kwetu na tunaye na tunatamba naye na hatuna wasiwasi na Kibu.
Kwa nini hamna wasiwasi naye wakati afunga?
Hatuna wasiwasi, kazi anayofanya ni ngumu sana. Anapeleka mashambulizi mbele, anakaba. Hiyo ni kazi moja ambayo ni nzuri sana kwetu sisi hapa.
Kamzidi hadi Mpanzu ambaye ameanza hivi.
Hao wote ni wa Simba, Chama kila na kazi yake hapo kaka. Huyo Mpanzu, Kibu. Sawa? Kibu kafunga magoli mawili mechi za kimataifa. Ana faida, ana faida.
Faida ipo.
Sasa wewe unataka nini sasa? Mechi za kimataifa anaweka, za nyumbani aweke. Haya kuna nini? Mechi kubwa anaweka, za kimataifa nyumbani aweke. Haya wewe unataka nini sasa? Huko sikalogwa. Kula jarogwa. Huko sikalogwa. Basi kule tunamtaka. Huko acheza unajua yeye afunge asifunge afanyeje, lakini kule akishaka kule tu basi inatosha.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante.